Wajumbe wa mkutano mkuu huu, ninatangaza matokeo ya kura ya kumchagua askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde kama ifuatavyo. Mchungaji Dr. Meshack Njinga amepata kura 55. Mchungaji Geoffrey Mwakihaba amepata kura 149. Kura zilizoharibika ni kura 6. Kwa hiyo katika jumla ya kura 210 zilizopigwa, Mchungaji Geoffrey Mwakihaba amepata zaidi ya theluthi mbili. Na kwa matokeo hayo, Mchungaji Geoffrey Mwakihaba amechaguliwa na mkutano huu kuwa askofu mteule wa KKKT Dayosisi ya Konde.
Mimi niseme hivi kwa kifupi, itoshe kusema safari yetu ilikuwa ni darasa, na kwa tafsiri ya kwangu mimi niliona hili darasa lilikuwa lina mwalimu, na mwalimu alikuwa ni Yesu Kristo. Kwa kawaida mwalimu anapokuwepo na wanafunzi wanakuwepo, ni rahisi mwalimu kumuelewa na kumfahamu mwanafunzi. Inawezekana mwanafunzi akamfahamu mwalimu lakini asimuelewe kirahisi. Lakini vigumu sana mwanafunzi kwa mwanafunzi kuelewana. Inawezekana wakafahamiana lakini sio kuelewana. Huu mgogoro umetufundisha kufahamiana na kuelewana vizuri, kwa maana ya wanakonde wote na watumishi wote, wazee wetu, tutaendelea kuwahitaji, mtufundishe, mtushauri, mtuhekimishe. Safari yetu hii haikuwa ndogo, ilikuwa imejaa maumivu na machungu mengi na gharama kubwa. Namna kutoka hapo, msitufungie mlango, tutawahitaji ili muendelee kutushauri na kutuongoza. Ibaki kusema kwamba sifa, heshima na utukufu apewe Mungu.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya zoezi zima lililofanyika hivi sasa, kwa ajili ya hali hii ambayo tulikuwa nayo imetumiza muda mrefu sana. Kusema kweli, jambo hili limetutesa hasa kwa sababu ni kama tulitoka nje ya misingi yetu sisi kama Waluteri. Kanisa letu la Kiluteri huwa ni kanisa la watu kwa ajili ya watu. Katiba ipo inatuongoza, lakini pale inapofika mahali imekanyagwa, basi unakuta mtu amegeuza kanisa kuwa la kwake, kitu ambacho sio sahihi, na hiki ndicho kilichotutesa sana. Lakini asante Mungu kwamba tumefika hapa tulipo sasa, japokuwa kazi haikuwa rahisi. Lakini asante Mungu leo tunafika hapa na kwa kweli tumepata fundisho kubwa sana.
Mi kwa jina naitwa Lusajo Ndiga Mwalemba, natokea usharika wa Isanga. Katika hili mi nimelipokea kwa moyo wangu wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.